Named after a Nigerian failed state, Biafra Estate in Nairobi is where you find legends,
Rangi nyeupe, samawati na nyekundu kuambatana na zile.
Mimi nilipotoka ushago from Kitui County, nyumba ya kwanza kufika mtaa wa kwanza ni Biafra. Nilishawishiwa na watangazaji wa zamani. Ali Salim Manga was my neighbor here. Ali Salim Manga. Kulikuwa na watangazaji wengine California, Amina Faki, Aisha Mohamed, Adija Ali na wengine wa Majengo kina Swale Mara, wengine wamefariki, Swale Athmani. Wengi wakanivutia, nikaona kwa vile mimi ni mtu wa mtaa, wacha na mimi niingie Biafra.
religious leaders,
Hayya ala salah.
Na tulipoingia hapo ilikuwa kusafi kabisa, hata taa zilikuwa, street light ilikuwa kweupe kabisa, ilikuwa hakuna tabu wala hivyo, watu walikuwa wachache na vioski vilikuwa vichache sana kwa siku hiyo, lakini kama siku hizi vinapangana hapa. Hiyo barabara ilikuwa safi kabisa, imeiona kuliwatana maua maua yamewekwa hapo, lakini sasa watu wajua kiingia pale vyote hivyo vinasahulika.
and serious criminals.
Tumekaa na watu wengine walikuwa most wanted drugs, tumeona vile ziko zikisupplywa, tumeona mavijana vile walikuwa wakitumia drugs, kama ni crime hii mambo ya marobbery nini, tumeona mpaka mavijana vile wamefanya. Yani hakuna kitu hatujaona hii mtaa yetu.
Located at the heartland of Pumwani area in Nairobi, this week's episode of Area Code takes us inside this quiet, historic, but often troubled neighborhood. Hamisi Abdallah is among the old guards of Nairobi's Biafra Estate. We find him reading his Quran at this one-bedroom house in the estate, which he and his family has occupied since they moved here in the year 1970. Just like him, most of the residents of Biafra Estate were relocated here by the Kenyan government from Majengo slums, where many rented out houses. And like many here, Hamisi professes his Muslim faith with utmost pride. He agrees to take us to the Masjid ul Rahma Mosque, where he is about to announce the call to prayer.
Tumejaliwa kupata msikiti huu tukajengewa, ambao sasa tutatumika kufanya sisi ibada. Maana tulipoingia hapa ilikuwa hakuna msikiti. Ilikuwa swala zetu tukitaka kufanya aidha twende Pumwani Mosque au saa nyingine unaswalia nyumbani, sababu Uislamu unakuruhusu namna hiyo. Kama msikiti uko mbali na huwezi kufika, utaswalia pale ulipo. Itakuwa namna hiyo. Lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akituwezesha tukajengewa huu msikiti, na sasa tunautumia ndio msikiti wetu sasa.
The mosque was constructed 10 years ago through the help of the Saudi Arabian embassy here in Kenya. And with nearly 90% of the population of residents of Biafra being Muslim, this structure is no doubt the unifying icon of this neighborhood. We film as Hamisi prepares for prayer. It's just a few minutes to 1 p.m. and already the residents have begun gathering at the mosque for this daily religious practice. As soon as the clock strikes the hour, Hamisi begins the call to prayer.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Biafra is no large estate by any means. In fact, most of the residents of this area can comfortably fit inside this mosque that has a capacity of about 600. The prayers go on for about 25 minutes, after which Hamisi agrees to speak to us further.
Koloni alikuwa ni mzee mmoja anaitwa Mzee Juma Mkora au Juma Mkora.
He recalls how then Member of Parliament for the area, Tom Mboya, moved them to Biafra from Majengo slums in order to lead better lives.
Wajua by then Majengo, majority ya mji wa Majengo ulikuwa Waislamu ndio wengi.
Waislamu ndio walikuwa wengi sana, au tuite nyingine Waswahili. Walikuwa Wakomoro wako, Walamu wako, Watanzania wako na wazazi wa hapa, wazee wetu wako, wanachanganyikana. Ilikuwa Islamic view pale Majengo, hata culture yake ilikuwa Islamic wakati huo. Ndio majority ya nyumba za watu wa Majengo ilikuwa za Waislamu. Unaona? Ndio na wengi waliopata hapa walikuwa ni Waislamu, waliopata hapa nyumba walikuwa ni Waislamu. Kwa bahati hiyo Wameondoka Majengo.
Wameondoka Majengo.
Kulikuwa kuna few kabisa ambao walikuwa si Waislamu, lakini hao walikuwa wazuri, wanakaa wanashika zile tabia za Kiislamu, tukahamia nao hapa. Ndio sababu hiyo kwa tuona tuko wengi hapa majority. Tulipokuja hapa tukasema tukafanya bidii, tukamwona by then alikuwa Ngumba ndio alikuwa meya, lakini baada ya muda fulani kupita basi tukapata kiwanja hiki ambayo tumejenga madrasa hapo mbele mmekiona, na tukafanya bidii tena kutoka hapo tukajengewa msikiti huu.
The estate lacks many social amenities. There is no social hall or open playgrounds within the estate, but what they do have is a deeply rooted Islamic culture. Because of the intricate Muslim culture that has been intertwined in this particular neighborhood, it has gone a long way in dictating the kind of businesses that can be established here in Biafra. It is for that very reason that you'll rarely find any clubs or pubs operating within this particular neighborhood. Businesswoman Mary Otieno knows this too well. She has been running this grocery shop for at least 4 years now. Her sales are at the lowest, especially during the Ramadan period.
Kama saa hii vile wamefunga, unajua tuko katikati ya Waislamu. Wamefunga, lakini by jioni, ikifika jioni ni biashara sasa ya fruits ndio wanakula sana. Mboga ndio imerudi chini.
Sababu ya msimu wa Ramadhani.
Hawakuli mboga sana.
Most of the greens will likely go bad and she will have to feed the spoils to the chicken milling around her stall. Garbage waste disposal has been a major challenge in Biafra Estate. Once every month, the residents unite to engage in the estate's community-wide cleanup exercise as part of efforts to maintain high environmental standards within the neighborhood.
Ilikuja tukaona mavijana vile wanakaa hivi hivi, tulianza na garbage collection, unaona, tukaanza kurokota garbage katika mtaa nini, tunashirikiana na MCA vile garbage zitakuja kubebwa nini.
But keeping Biafra clean is no mean task, considering the estate was constructed right next to where the then Nairobi Sewerage and Treatment Plant was located.
Lakini sana watu wengi walikuwa hawataki kuja Biafra juu kulikuwa kuna sewage ile ya kusaga mavi hapa. Sasa hii ndio unaona hizi nyumba ndefu ndefu hapo Isilia hapa hivi opposite tu ukivuka hii First Avenue ndio unaona uko hivyo.
Ilikuwa sewage hapa. Hapa ilikuwa sewage ni kama Nairobi. Hapa ilikuwa hapa. Hata baadhi ya wakati fulani harufu ilikuwa inatupata, lakini by then tukiingia hapo ikawa nao wakafanya bidii kuiondoa hiyo.
The plant was ultimately relocated to Ruai, where it exists to this day. Commercial establishments have since taken over the area where the treatment plant was located. Now, Biafra remains quiet and peaceful, largely becoming unassuming of its past. But the past always has a way of catching up, and for Biafra, it has.
Lakini pande ya crime huku kwetu mtaani imetoa mavijana wengine, si atu wanachafua huku, wao wanachafua area zingine mbali, lakini wakija huku wao ni makini, waelewa tu hivyo nikikwambia.
Tulikuwa tukiweka vijana wakilipwa wakichunga, lakini si hiyo mambo iliisha, na siku hizi hatuoni hiyo mambo ya kuvunjiwa nyumba, kuibiwa. Si unaona zamani kwa ukipigiwa wanachukua jiwe kubwa wanapiga mlango wanaingia. Siku hizi hakuna.
Tuna usumbufu sana wa kupata maji hapa Biafra. Kuna hao water vendor pale barabarani. Sasa wamekuja kachumiza zile pipe zika disturb hizi maji yetu ile tunapata. Sasa kuna baadhi ya watu wengine mtaa kule juu, nikiwa na mimi mmoja, maji tu siku ya Ijumaa usiku ikifika saa 12 hatupati maji, Jumamosi hatupati maji, Jumapili hatupati maji, mpaka Jumatatu inakuja saa 4 ya usiku. Hiyo weekend yote mpaka tujitayarishe kuchota maji.
Hiyo ndio shida tunaona iko hapa sasa.
This and much more after the break.